Leo tumefika moja kwa moja nyumbani kwa Bwana Joviness Mtolela katika kata ya Busolulu A mkoani Mwanza, ambapo tumekuja kufahamu kabisa kisa ambacho kinadaiwa kuwa Bwana Joviness alivamiwa na mwanaume ambaye alikuwa anajihusisha na mahusiano na mpenzi wake na kuweza kumzuru sehemu ya kichwa, shingo na sehemu zingine. Tutaenda kufahamu zaidi kisa hiki na kuweza kufahamu hali yake kiafya. Langu jina naitwa Amina Idi, twende pamoja tuweze kujua yanayoendelea kuhusiana na kisa hiki. Karibu.
Karibu sana.
Asante.
Naam.
Na mtazamaji wa Global TV, na hapa nakupeleka moja kwa moja kwa mlengwa ambaye amefanyiwa tukio zima, tukapate kufahamu kwa kina kuhusiana na tukio hili. Twende pamoja.
Naam.
Naam, mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, kwanza angependa kufahamu kwa majina yako unaitwa nani?
Jovin Lucius.
Na tungependa kufahamu kuhusiana na tukio zima ambalo limetokea, kwamba chanzo hasa cha tukio zima lilikuwa ni nini?
Chanzo nafikiri ni mapenzi tu. Hakuna jambo lingine. Nafikiri ni mapenzi nyuma ya pazia ambayo mtu unakuwa huwezi kufahamu. Kwa hiyo swala liko namna hiyo.
Naam, tungependa kufahamu kwamba ilitokea lini na ilikuwa ni muda gani?
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, tarehe 17 mwezi wa 6, majira kama ya saa 12 hivi jioni. Nilitoka maeneo ya Instant Road. Ni jirani tuna hapa tunapokaa. Nikawa nimekutana na mpenzi wangu pale, nikawa niende naye nyumbani kwake mara moja. Kulikuwa kuna mizigo yangu kule ya kuchukua. Kwa hiyo hata kabla sijachukua mizigo ndo nimeingia ndani, sijakata, nimetulia. Kwa hiyo kuna mtu alitokea, ndo akaanza kunishambulia, na baada ya hapo mimi nilibaini kwamba ni mpenzi tena pia wa yule dada kwa maneno alivyokuwa akinishambulia na akizungumza. Kwa hiyo ndo kujeruhiwa namna hiyo.
Naam, tungependa kufahamu kwamba huyo mwanamke ambaye amepelekea mpaka kujeruhiwa ni nani, na je, ni mkeo au mlikuwa kwenye mahusiano tu ya kimapenzi?
Tuko tu kwenye mahusiano ya kimapenzi, hajawa mke wangu.
Na yule bwana ambaye anadaiwa kwamba alifika na kukujeruhi, alipofika na kukujeruhi, wewe ulibaini kwamba yule mtu ni nani?
Kwa hiyo nilibaini tu yule naye ni mpenzi wake tu. Yeah.
Na kabla ya kutokea tukio hili hapo nyuma, uliwahi kuona dalili zozote au kuhisi kwamba mwanamke wako ana mahusiano na mtu mwingine?
Hapana, sikuwahi kuhisi kabisa, kwa sababu sikuwa karibu naye hivyo sana kwenye swala zima la mapenzi. Hata kwenda hapo nyumbani kwake sikuwa na mazoea sana na mtu. Kwa hiyo ilitokea kama mara 4-5 hivi tushawahi kwenda kwake pale.
Na huyo mtu ambaye amekujeruhi umeshamfuatilia ukafahamu kwamba ni nani?
Tushafuatilia, tumebaini kwamba ni mwalimu wa sekondari ya Pamba na almaarufu kwa jina la Mwalimu Mabuga, na mpaka hivi tunavyoongea tayari alishakamatwa, yuko kwenye mikono ya sheria, na nafikiri kesho atakuwa anakwenda mahakamani kusomewa mashtaka.
Ndio.
Na
Na alikujeruhi sehemu gani za mwili wako?
alinijeruhi sehemu hizi za kichwa kama unavyoona mwandishi, nilichomwa kichwa, visu kama vitatu au kama si vinne.
Ndio.
Sehemu za uso huku nilipigwa na kitu kizito. Utaona na hata hapa naonyesha imepungua sana kwa sababu ilikuwa ni hatari. Mtaona kwenye picha fulani hivi nilipiga mdomoni, pamoja na sehemu za mabega huku na kifua.
Na wakati tukio hilo linatokea, ni nani ambaye alikuwepo katika eneo hilo la tukio?
Alikuwepo huyo dada mwenyewe alikuwepo, alikuwepo, anafahamika kwa jina la Edith.
Ambaye anafahamika kwa nani?
Yeye ni nesi na ni mtumishi hospitali ya Bukumbi pale. Na
Na mpaka sasa ushirikiano kwa huyo mpenzi wako ambao anauonesha kutokana na wewe kujeruhiwa ukoje mpaka sasa?
mpaka sasa kwa kweli hata mimi sijataka kumtafuta kwa sababu sikuona cooperation yoyote pale kwa siku hiyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu niliwaza na nikahisi na nikaona hakuna sababu, kwanza nishughulike na swala hili la kujitibu na kumshughulikia huyu mtu aliye ni jeruhi.
Na mpaka sasa ni hatua gani za kisheria ambazo zimechukuliwa?
kuhusiana na tukio hili ambalo umefanyiwa?
Yuko polisi na nimesema kesho nafikiri atakuwa mahakamani. Ilikuwa ni leo, lakini kesho atakuwa atafikishwa mahakamani.
Na tungependa kufahamu, unasema yule sio mke wako, hapa umeoa labda una mtoto.
Na hapa ninaishi tu na mtoto na mama yake yuko mbali kidogo, ambao hatukuoana, tulizaa. Yes.
Na huyo mwanamke ambaye ndio ulikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi ni mke wa mtu au labda aliwahi kukwambia hapo awali kwamba ana mwanaume, huenda labda ameolewa au ipoje?
Kwa maelezo yake alisema yeye alikuwa ameolewa before, lakini baadaye waliachana na mmewe. Kwa hiyo kila mtu akaishi kwenye maisha yake.
Na mpaka sasa hali yako ya kiafya inaendeleaje?
Inaendelea vizuri, namshukuru Mungu, japo sio sana. Na
Ushauri wako sasa kwa watu ambao wanakutizama sasa hivi, kwa wanawake lakini pia kwa wanaume ambao wana hizi tabia na ambazo zinapelekea matukio kama ambayo limekukuta wewe.
Simple tu, tusiwe waongo, tuwe waaminifu, tuwe wa kweli kwenye swala zima la mahusiano.
Bwana Jovin, nashukuru sana kwa ushirikiano wako na nikupe pole sana.
Asante sana, karibu. Asante, asante.
Na mtazamaji wa M24 Online TV, na leo nimetembelea katika kata ya Busolu A ambapo kama ambavyo unaona nimetoka kuzungumza na mlengwa ambaye yeye ndio alipigwa sehemu za kichwa kama ambavyo tumeona, na tukio zima likidaiwa kwamba yeye pia anadai kwamba yule mwanamke wake alikuwa na mahusiano naye, ambaye bwana huyo anafahamika kwa jina la Mabuga, ambaye ni mwalimu wa sekondari ya Pamba. Tumeweza kufahamu mengi kuhusiana na tukio zima, natumai hata mtazamaji ambaye umetazama umeweza kufahamu tukio hili, na nakushukuru kwa kuweza kutazama M24 Online TV. Naam, asante. Langu jina naitwa Amina Idi.